السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tumekutana leo usiku wa Jumanne wa tarehe 24 Hijiria, usiku wa tarehe 24 Hijiria, mwezi wa Shaaban katika mwaka wa 1445 min alhijrati an-nabawiyya, ambayo ni sawasawa na usiku wa tarehe 5, kwa tarehe 4 kuna tarehe 5, usiku wa tarehe 5 katika mwezi huu wa tatu mwaka wa 2024 miladia, tukiwa tuna maudhui inayosema hakika ya madhhabi ya salaf au haqiqatu madhhabi salaf au haqiqatu salafiyya, ikiwa na maana ya kwamba ule usalafi wa kweli ni upi. Maudhui hii ndiyo ambayo tutaishi nayo katika muda huu. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala kwa fadhila zake na ihsani zake atuwafikishe katika kuihudhurisha maudhui hii kwa uzuri, ieleweke na ilete manufaa, na ijalie kuwa ni sababu ya kuupa nguvu Uislamu na kuongoza vijana wa Kiislamu katika njia iliyo sawa, na kuwapa thabati baadhi yao wale ambao tayari washatambua njia ya sawa, wasimame katika misingi ya sawa na waweze kuitetea njia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui hii ina njia nyingi sana katika kuielezea, lakini njia rahisi au miongoni mwa njia rahisi ni kuielezea kwa mtiririko wa historia kwanza, kwa sababu tuna mustalah unaosema as-salaf na as-salafiyya.
Mustalahu huu au msemo huu unaweza ukawa ni mpya kwa baadhi ya watu, ukaona sasa jamani, kumeanzisha madhehebu nyingine mpya inaitwa madhehebu ya salaf. Kwa kile tutakapoishi tutakutana na madhehebu nyingine na majina mengine, wakadhani kama vile ni fashion kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kumbe kwa wale wasomi wa dini ya Kiislamu wanatambua uwepo wa mustalahi huu au neno hili na tamko hili kuwa ni katika matamko makongwe sana ndani ya vitabu vya ilmu. Madhhabu salaf ni kitu kimetangulia karibu madhahibu zote, labda imechelewa, neno hili limechelewa kufahamika au kusikika katika masikio ya baadhi ya watu ambao hawajishughulishi na ilmu. Sasa tukija kwa mtiririko wa kihistoria utawapa uelewa kwa kiasi fulani. Neno as-salaf linamaanisha watangulizi, linamaanisha au maana yake ni watangulizi, waliotangulia, watangulizi. Na mara nyingi linaambatanishwa na neno as-salih, kwa maana waliowema, as-salafu as-salih. Na linaposemwa tangu hapo kale katika ulimwengu wa Kiislamu, inaposemwa neno as-salafu salih, maana ya kwanza kabisa, watu wa kwanza kabisa wanaokusudiwa hao watangulizi wema ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanafunzi wa masahaba, kisha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, kisha wale maimamu wakubwa kabisa katika dini. Hapo zamani, nikisema zamani nakusudia zile karne tatu bora, si zamani enzi za mkoloni au kabla ya mkoloni kidogo, la, zamani katika fajrul Islam, zile karne za mwanzo za Uislamu. Kwa ni zamani ya kiukweli. Inaposemwa neno as-salaf wanakusudia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada ya masahaba, wanafunzi wa masahaba tabi'in, na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wanaitwa atba'u tabi'in, kisha maimamu waliosoma kwa wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, watu walioishi katika zile karne tatu, vizazi vitatu: kizazi cha kwanza cha masahaba, kizazi cha pili cha wanafunzi wa masahaba, kizazi cha tatu cha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hivi ni vizazi vitatu, kitwa karne tatu. Zamani ikisemwa karne inakusudiwa ile generation, kizazi hiki, babu, baba, mtoto, au unaweza kuanza baba, mtoto, mjukuu mathalan. Hivyo ni vizazi vitatu. Wale watu walioishi katika wakati ule Kiislamu wale wanaitwa as-salaf, na wale waliokuja baada yao wakaamua kushikamana na mwenendo wa hawa watu walio kwenye vizazi hivi vitatu, kile kitendo cha wao kujinasibu na kufuata mwenendo wa wale, ile ndio as-salafia ile.
Na mwenye kufanya hivyo huitwa salafiyun, as-salafi, mwenye kujinasibu na wale waliotangulia, kwamba mimi najinasibu na mwenendo wa wale, njia yangu mimi ni ya wale. Waitwa wewe ni as-salafiyu, mwenye kufuata au mwenye kujilazimisha kufuata njia ya wahenga wale wakale wale. Sasa nikirudi katika maudhui kwa kuielezea kwa njia ya kihistoria, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta katika kila zama, amemleta mtume au amewaleta mitume. Kila wakati na kila zama alipeleka mtume. Kipindi ambacho kilikaa wazi bila ya kuwepo mtume ni baina ya Nabiullahi Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ahla alkitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha ahlul kitab baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa na fatra, kipindi cha kukatika utume baada ya Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka kufika Nabiullahi Isa, hapakuwa wazi. Kila wakati palikuwa kuna mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hapana umma wowote isipokuwa alipita kwao mtume. Hakuna wakati ulipita hivi hivi kuna kikundi cha watu hakikufikiwa na mjumbe. Kila wakati, kila mji palikuwa pelekwa mtume. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ameliishiria hili kwa makabila yote, akasema kila kabila na kila umma walipelekewa mtume, wawe Wahindi, wawe Waafrika, wawe Waturuki, wawe nani, wamepelekewa mitume. Jambo lilifuliliza hilo, kisha utume ukaja kwa Bani Israila kwa mfululizo mpaka akaja Isa ibn Maryam. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuondoa Isa mwana wa Maryam, pakapatikana fatra, kukatika kwa utume. Ikapita miaka kadhaa pale hakuna mtume, wengi wakawa wanataabad kwa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na wengine wakawa wana bakaya katika maandiko ya Ahlul Kitab wakifuata Taurat, wengine wakawa wanafuata Injili. Pakaingia shirki kwa kiasi kikubwa pale, kwa sababu hapana mtume. Akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ahla alkitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukatika zama za utume pale, ili msije mkasema hakutujia sisi mbashiri wala mkhufishaji, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kwa hiyo akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akapewa sheria, akapewa mafunzo na muongozo, akapewa na kitabu, ambacho ni Al-Qur'an. Sasa kwa kuwa ni mafunzo ya kiimani, mafunzo ya kisheria na kiibada yanahitaji utendaji, yanahitaji upokezi, Allah subhanahu wa ta'ala akamchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafunzi maalum ambao wataipokea risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kusimama kiyama hataletwa mtume mwingine, hataletwa mtume mwingine.
Banu Israila wao kila anapoondoka mtume alikuwa akija mtume mwingine. Akiondoka huyu anakuja huyu. Alipoondoka Isa alikuja Yusha bin Nun, Joshua mwana wa Nuni, alikuwa ni nabii baada ya Musa, na ndiye aliyewaingiza wana wa Israeli katika ardhi ya al-ardh al-muqaddasa, na wakawafuatia baada yao mitume na mitume na mitume mpaka akaja Isa mwana wa Maryam. Lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyokuja nayo na kitabu alichokuja nacho, hakutakuja mtume mwingine wa kuja kuwaongoza watu kwenye sheria ya Allah, atakayekuja kuwaongoza watu kwenye tauhid, atakayewafunza watu mafunzo ya Allah jalla wa ala kupitia al-Qur'an. Kwa hiyo mambo mawili yakafanyika. Kwanza ikateremshwa Qur'ani ambao ni aya khalida tena maasuma. Ikaletwa Qur'ani. Qur'ani hii Allah akatoa dhamana ya kuilinda kwamba haitaongezwa wala haitapunguzwa hata herufi moja. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa kafala hiyo kwamba sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda. Hakuna mkono wowote wa mwandishi utakaoweza kupenyeza pale ukafuta mahali pata ikawekwa dha, ile ta ikawekwa kitone. Hakuna atakayeweza kufanya hivyo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watapatikana watu watakaoibeba risala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulubuhum anajiluhum, sifa yao kubwa kabisa ndiyo hiyo, nyoyo zao ndiyo madaftari yao, ndiyo vitabu vyao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekewa watu maalum watakaoipokea sheria yake ambayo yeye ataitangaza kwa walimwengu kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake si kama vile alivyoishi Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, kwamba aliishi akiwa mtume na umati wake kwa miaka 1000 kasoro 50, kwamba miaka 950. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi umri wa kawaida sana katika kizazi hiki, miaka 63 tena ya Hijiria. Ukihesabu kwa miaka ya January February ni miaka 61 tu, sio 63 tena. Lakini ukihesabu kwa Hijiria ni 63 sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na amepewa utume akiwa na miaka 40. Kwa hiyo ameishi akiwa mtume kwa miaka 23. Sasa ni nani atakayebeba risala hii kwa vizazi vitakavyokuja miaka 1000 baada ya hapo? Kwa dhamana ipi? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu maalum wenye sifa maalum ambao wataibeba risala yake na ujumbe wake, watakao hifadhi Qur'an, kitabu cha Allah, watakao kifahamu kitabu hiki na kukisherehesha na kuyafafanua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale atakapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alifikia kusema kwa maelezo aliyotaja al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh as-Sunna kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 214, anasema man kana mustannan falyastanna biman qad mat, yoyote anayetaka kufuata basi awafuate wale waliokufa. Anawakusudia nani? Waliokufa ni baba yako na babu yako? La, anasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hao tunawakusudia waliokufa waliotangulia ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ukitaka kufuata katika hii dini mafunzo sahihi ya dini yako yaliyo salama, basi wafuate hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanu khaira hadhihi al-umma, kwa sababu wao walikuwa ndio watu bora katika umma huu. Kanu khaira hadhihi al-umma wa abarraha quluba, na ndio watu waliowema zaidi kwa nyoyo, nyoyo zao zilikuwa njema, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sehemu tofauti tofauti anawasifia zile nia zao na malengo yao ya wao kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anazielezea zile dhamira zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ni watu ambao wanatafuta fadla kutoka kwa Allah. Kule kujipendekeza pendekeza na kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba kuna kitu wanakitaka cha kilimwengu, wao wanatafuta fadla kutoka kwa Allah jalla wa ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo lilikuwa lengo lao. Sasa nyoyo zao zilikuwa ziko safi kabisa. Wa a'maqaha ilman, na walikuwa wamekwenda ndani sana kiilmu, yani wamezama sana katika jambo la ilmu, walikuwa wako vizuri sana. Fahamu zao na maarifa yao na utambuzi wao juu ya dini ya Allah, utambuzi uliokuwa kwa kina kabisa. Hawakubabaisha katika jambo la dini. Walimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelewa, waliisoma sheria wakaielewa. Wa aqallaha takallufa, na walikuwa ni wachache mno wa kujikalifisha mambo wasiyoyaweza. Hawakuwa wakijidai na kujikalifisha kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Wao walikuwa hawana tabia hiyo. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, hao ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua maalum kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya Al-Imamu Al-Baghawi katika kitabu chake Sharh Sunna anamnukuu kwa sanadi mpaka kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa naqli dinihi, au ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwateua, aliwachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wao wasuhubiane na mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kuinukuu dini yake. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim, basi nyinyi jifananisheni kwa kufuata, jifananisheni na tabia zao na njia yao pia ifuateni. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu wao walikuwa katika uongofu na walikuwa katika njia iliyonyooka. Athar baadhi ya wanaochuoni wameitaja kwa baadhi ya sanidi ambazo zina dhaifu ndani yake, lakini kwa sababu ya turuki nyingi na njia mbalimbali kama ilivyokuwa katika mambo ya utaalamu wa elimu ya hadithi, ni athari la ba'sa bihi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu kiliitwa masahaba, yani wafuasi na wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa pia ndio ikitajwa as-salaf, hawa ndio wa mwanzo kabisa, si jina la jana na juzi. Ukirejea vitabu vya zamani kabisa vya wanawazuoni katika karne za mwanzo kabisa, utakutana na kitu kinaitwa madhhabu salaf. Ikisemwa salaf usipate shida wewe, ni madhhabi ya masahaba na wanafunzi wao na wale waliokuja baada yao katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba na maimamu wakubwa wote wale walikuwa katika madhhabi ya salaf wote, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hapa nikisema niende katika historia zaidi, lakini sina budi isipokuwa nifanye hivyo, nitakwenda kwa ufupi. Kwa hiyo masahaba wao waliishi katika mfumo mmoja na njia moja walioichukua na kuisoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa na njia nyingi. Mafunzo yao waliyachukua direct kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio Uislamu wao.
Na ndio maana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alipokuwa akiwanasihi na kuwaelekeza masahaba zake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaelekeza masahaba wake, alisema maneno, hadithi ile ya Irbad ibn Sariya As-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu, akielezea kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza sana, alisema sana, alisema maneno makali, maneno mazito, kana kwamba ni mawaidha ya mtu anayewaaga hivi. Maneno yale na mawaidha yale yalifanya nyoyo zipate hofu na zitetemeke, na watu walibubujikwa na machozi siku hiyo, wakalia sana. Alizungumza maneno mazito sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maswahaba wakaelewa kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuaga. Wakamwambia Rasulullah, basi tupe wasia sisi na tupe muongozo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa muongozo kwa maswahaba wake. Msikilizeni vizuri sana muongozo huo. Miongoni mwa maneno aliyoyasema akasema hivi: innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayana ubabaifu ndani yake, wala hakuna suala la kubabaisha, kutungatunga maneno. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba akiwaeleza mambo yatakayotokea mbele, kwamba kwa hakika mambo yalivyo, yoyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi, umri wake utakaporefuka akaishi sana, basi atakuja kuona tofauti nyingi. Kuna tofauti nyingi itajitokeza. Nyinyi sasa hivi si mko katika amani, kwenye utulivu, mko katika muongozo wa sawa, mko katika neema, mko pamoja na mimi na nawaelekeza hili zuri lifanyeni, hili baya liacheni. Basi wakati utafika, atakayeishi miongoni mwenu huko mbeleni atakuja kuona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo huu ni nini? Ni utabiri wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa itakapokuwa imetokea ikhtilafu na mifarakano au kutokuelewana, sintofahamu kama wanavyosema watu siku hizi, sintofahamu itakapotokea, tufanye nini ya Rasulullah? Hakusubiri kuulizwa. Yeye kwanza ameweka jambo hilo mbele kwamba yeyote ambaye ataishi kwa muda mrefu baada yangu mimi atakuja kutana na tofauti mbalimbali. Hivyo basi, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyin. Wakati huo utakapotokea hali hiyo, nyinyi lazimianeni na shikamaneni na njia yangu, na haya mafunzo yangu ninayowafundisha, sunna yangu, shikamaneni nayo, na mwenendo na sunna na njia ya makhalifa wangu, warithi wangu mimi, walio waongofu wenye kuongozwa. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo. Wa'addu 'alayha bin nawajid, na ungateni uumeni sawa sawa na magego, kwa maana ya kwamba shikeni sawa sawa, usiwaponyoke mwenendo huo, kuonyesha ya kwamba ukishika vibaya vibaya hivi kutokana na mawimbi na mpapatiko mkubwa na dhoruba, utakuponyoka mwongozo huu. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ushike sawa sawa, ukumbatie. Shika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo na njia ya makhalifa waongofu vizuri kabisa, usibabaishwe, kwa sababu ukishika vibaya utateleza, utakuponyoka. Ndio maana akasema tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid. Haya ni maneno pia ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika wasia wake aliyohusia ni kwamba watu washikamane na mwenendo wake, lakini pia kuna makhalifa na warithi wake waongofu. Mkitaka mafunzo ya dini yenu chukueni kutoka kwao, watazameni wao wamepita kwenye njia gani, wanawaelekeza vipi. Kisha akawaambia wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini tahadharini na mambo yenye kuzushwa, yale mambo mapya mapya yale yanayoletwa katika dini yanayozushwa, nyinyi tahadharini sana. Sikizeni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar.
Maneno ambayo wanayakejeli baadhi ya watu wa bid'a, wanayakejeli maneno hayo, hawataki kuyasikia. Wakisikia tu fa inna kulla wahabi huyo, kumbe ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kwamba umma ungeshikamana na wasia huu, hizi tofauti zote zisingekuwepo. Lakini itakuwaje tofauti zisiwepo na Mtume kishasema zitakuwepo? Zitakuwepo. Sasa zitakapokuwepo, wewe usikubali kuwa ni miongoni mwa wale utakaoyashika yale mapya yaliyozushwa. Wewe shikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya nani? Ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khulafa ar-rashidun. Huo ndio mwongozo aliotuwekea Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twarudi pale pale, na maana ametuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane na nani? Na as-salafu salih. Sasa masahaba waliishi katika hali hiyo. Haina maana kwamba wao kila mmoja kakingwa na dhambi, hakosei, hatelezi, la. Yalitokea baina yao mizozo katika mambo ya kilimwengu, huyu kakosea na huyu, yule kateleza kafanya dhambi ile, na ndio maana zikawekwa hududi na sheria za Kiislamu. Fulani kakutwa kwenye pombe apigwa viboko. Haina maana yule aliyekunywa pombe kwa sababu ni sahaba basi tufuate. La, usiukaelewe hivyo kwamba kama salafu basi mbona fulani kafa. Tuzungumzie ule mfumo wao wa haki, ile njia yao ya haki walioshikamana nayo, ile ndio njia ya kuifuata. Yale yaliyotokea baina ya huyu na yule, mambo ya mmoja mmoja, yale sio ambayo sisi tumehusiwa kuyafuata, lakini yale ambayo wameafikiana juu yake na yale ambayo wao wameyasimamia kwa dalili. Huyu na huyu wamepishana katika tafsiri ya neno fulani, lakini huyu kaleta dalili yenye nguvu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutashika lile ambalo yeye amelishika au lile alilolelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya mwingine tukua marjuhi, imezidi wa nguvu. Masahaba waliishi katika hali hiyo na wakaishi katika hali ya upendo wa hali ya juu, na kwa sababu hiyo basi ndani ya miaka 30 tu ya khilafa nubuwa, Uislamu ukawa umeenea katika rubu'i al-ardh, mashariki al-ardh wa magharibiha, na watu wakauelewa Uislamu kwa uzuri kabisa. Uislamu ulifika Europe, Uislamu ulifika Afrika, Uislamu ulifika mpaka katika miji huko Georgia, Armenia, mpaka kwenda huko sehemu za Afghanistan na kwenda bara Hindi, ndani ya khilafa ar-Rashida. Kwa sababu wakati wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, yeye ndiye aliyemtuma Uqba ibn Nafi'. Uqba ibn Nafi' alitumwa na Uthman kwenda Afrika. Kihistoria ikisema Afrika ni Tunis, Tunisia. Pale ndipo paitwa Afrika pale. Sio jina la bara zima, Afrika ndio kwamba pale Tunis, Tunisia. Alitumwa sahaba Uqba ibn Nafi' na aliyemtuma ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na wao ndio waliojenga mji wa Qairawan. Kutoka pale ikawa ndio kituo kikuu cha kueneza Uislamu ndani ya Afrika. Wachilia mbali wahamiaji waliokuja kutoka bara Arabu kupitia pwani ya Afrika Mashariki, Uislamu ulikuja kwa kuchelewa ukilinganisha na ule wa zama za Uthman, kwa sababu walikuja inasemekana mwaka wa 65 mpaka 85 kwa mujibu wa kumbukumbu za kale zilizopatikana huko sehemu za Pate. Wanasema mwaka 75 hivi 70 na ngapi, wakati wa khilafa ya Bani Umayya tayari Uislamu ulikuwa ushaingia pwani ya Afrika Mashariki. Sio maudhui yetu leo, lakini nataka kueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka nje ya Jaziratul Arab, hakufika Yemen sallallahu alaihi wasallam, hakufika Misri, hakufika Iraq, hakutoka nje ya Jazira, ameishi ndani ya Hijaz. Safari yake ndefu ni kwenda Sham na akaenda mpaka Filistini katika Lailatul Mi'raj. Mara kadhaa alikwenda kule katika misafara ya kibiashara, lakini hakusafiri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kufa kwake yeye kwa muda mfupi Uislamu ulivuka mipaka Na duali za kikafiri zile kubwa, superpower zile, mfano kama dola ya Warumi na dola ya Mapeshia, ziliangushwa mapema kabisa katika wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na Uislamu ukatawala katika ardhi. Kwa ile hoja yake na nguvu yake Uislamu ulikuwa nao, watu wakawa wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Lakini baada ya muda fulani, kwa kuwa kuna wageni wengi waliingia katika Uislamu, hawakuleleka katika malezi ya Uislamu, na wakaishi katika miji ambayo maswahaba si wengi. Maswahaba wengi walikuwa pale Madina, wengine kidogo wachache Basra, wengine Kufa, kwa sababu Ali bin Abi Talib yeye alifanya makao makuu ya nchi ya Kiislamu kuwa ni Kufa. Kwa palipatikana baadhi ya maswahaba pale Al-Kufa huko Iraqi. Lakini Misri hapakuwa na maswahaba wengi, kwa sababu wakati wa Umar gavana alikuwa Amr ibn al-As, alikuwa gavana Misri. Kwa hiyo maswahaba wachache wachache pembeni pembeni. Vile vile Sham kulikuwa na baadhi ya maswahaba waliwahi kwenda kule wakakaa wakasomesha watu Uislamu, lakini maswahaba wengi walikuwa wako Makka na Madina. Na kila muda unapozidi kusogea mbele, wageni wanaongezeka katika Uislamu. Pakaanza kutokea fikra tofauti tofauti, mawazo na fikra, na wengine wana mila zao za dini zao za awali, ataka kuwa Muislamu na hapo hapo alete mila za kwao. Walirejeshwa katika mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Quran was sunna, lakini vile vile kufuata mwenendo wa as-salafu salih. Pakatokea makundi mengi. Kuna makundi yakaanza kuwatusi masahaba wakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wakaona masahaba ni madhalimu, masahaba makafiri, masahaba kadha. Walianza mapema watu hawa mpaka ikapelekea kuuawa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Lakini kuna watu walibaki katika msimamo ule ule kwamba masahaba ni watu bora na ni sehemu tunaweza kusema kwamba ni al-khattu al-ahmar, ni mstari mwekundu haugusi, ukiugusa tu unachafuka mara moja. Alhamdulillah, dini ilikwenda namna hiyo, watu wakaishi hivyo, wanafunzi wa masahaba wakayapokea hayo mafunzo kwa kusoma. Masahaba wakubwa kina Said bin Jubair, kina Said bin Musayyib, kina Salim bin Abdullah bin Umar na wengine katika tabi'in, saadatu tabi'in. Sasa kitu kingine ambacho tutakiwa tukifahamu, mtu aweza kawa na wasiwasi, sasa itakuwaje mambo ya wakati huo, tutaamini vipi kwamba hili ni la sahaba na hili la mtume? Wewe usiwe na wasiwasi. Katika hii dini hii kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa taufiki ya kuhifadhi kumbukumbu za Uislamu kwa kiwango cha juu ambacho hakina mfano, hakijawahi kutokea katika umma wowote. Kwanza, hakuna mtu yoyote atakayedai kwamba leo atakayedai kwamba huyu alikuwa sahaba na hali ya kuwa si sahaba, alafu sisi tutatizike kwamba akawa sahaba kweli huyu. Yaani wewe uje useme kuna sahaba fulani aitwa Abdurrahmani Wendo au Wendwe, alafu uelezee siku moja mtume alikuwa hivi, sijakawa sahaba kweli? La, hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu orodha ya masahaba yote imefanyaje? Imedhibitiwa kwamba huyu ni sahaba kivipi tangu kuruni hizo. Kwa nini imefanyika hivyo? Kwa sababu kuna watu walishaona ile sharafu waliokuwa nayo masahaba, wataka kuwaingiza watu wao wawe ni masahaba. Kuna mtu mmoja akiitwa Ratanul Hindi, Muhindi mmoja hivi, jamaa walisema huyu pia ni sahaba, amekuja mwaka 400 Hijiria. Naomba sahaba kutoka wapi? Kutoka India. Hakuna sahaba Muhindi bwana. Ndio hivyo. Lakini Mpeshia yupo Salman. Waafrika wengi tu walikuwepo na Waarabu. Muhindi hamna. Sawa. Mzungu hamna. Ni Suhaibu ananasibishwa kuwa ni mzungu, lakini kwa sababu aliishi na wazungu, Suhaibu Rumi. Sikia Rumba sijui mzungu bani al-Asfari. Sawa. Kwa hiyo orodha ya masahaba imedhibitiwa, fulani bin fulani kutoka mahali fulani fulani, na usahaba wake umethibitishwa na fulani. Umeelewa? Tangu kale, na wakapangwa katika Ngazi na tabakat. Tabaka ya kwanza maswahaba ni hawa, kisha hawa, kisha hawa, kisha hawa. Kuna wale wakubwa kabisa, na ukubwa pia una sababu. Wale waliotangulia mwanzo katika Uislamu, waliokuja baada kadhaa, waliohudhuria vita hivi na hivi, waliohudhuria hivi, yale matukio makubwa yanaorodheshwa na wanapangwa katika daraja. Na hii ni kazi wameifanya wanawazuoni. Miongoni mwa hao ni al-Imamu Ibn Sa'd katika kitabu chake At-Tabaqatul Kubra. Kazi hii pia imefanywa na kina al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, Al-Isti'ab bi Ma'rifati al-Ashab Ibn Abd al-Barr, Usudul Ghaba na wengineo katika wanawachuoni. Ibn al-Athiri ameandika. Kwa hiyo ukitaka orodha ya maswahaba utaipata na utajua kwamba ala, kumbe maswahaba ni hawa. Hawa ndio maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, isitoshe hata yale walioyapokea kwamba mafunzo haya wameyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuwa yamethibiti na yale ambayo hayakuthibiti. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na wengine kabla yake wameandika masanid. Huu ni musnad ya Abu Bakar, hadithi zote alizopokea Abu Bakar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi hapa, hadithi za Umar hizi hapa, hadithi za Uthman hizi hapa, za Ali hizi hapa radhiyallahu anhum. Akazipangilia hadithi za al-ashara al-mubashirin bil janna, wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, kisha za watu wanaofuata kama ahlu Badr, ahlu Uhud, ahlu bai'at ar-Ridwan, kazipangilia na idadi na kila kitu. Ameandika kwa mkono wake al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sasa hivi kimechapishwa kitabu na Muassasatu Risala kwenye volume 52. Na wengine kina Abu Daud at-Tayalisi wameandika, na wengine kina Abu Ya'la, Musnad Abi Ya'la imeandika kwa masanidi. Akaja Ibn Kathiri akaandika Jami'ul Masanid, akazikusanya zile masanidi zote. Kwa hiyo wewe usipate tabu na yale yaliyopokewa katika maneno yao sasa ambao maswahaba wanazungumza, si kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni athari maneno yao, fatwa zao katika mambo ya itikadi, mambo ya tafsiri, mambo ya ibadat, wanawachuoni wameyaandika na kuyadhibiti kwenye vitabu kwa isnadi zilizokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo wewe usipate tabu, ukitaka kujua madhhabi ya salaf au maswahaba na tabiina ni yapi, rejea kwenye vitabu vya watu hao. Mfano al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari kwenye tafsiri yake ameandika tafsiri pale maathur sahaba tabi'in, utaona pale. Na wengine waliokwenda na mfumo wake kina Ibn Kathir na kina al-Baghawi. Hivyo hivyo katika masala ya aqida, al-Imam al-Ajurri, al-Imam al-Lalakai, al-Imam Ibn Battah na wengineo wanataja athari kutoka kwa nani? Kwa masahaba juu ya masala ya itikadi na wasiokuwa masahaba. Na katika masala ya ibadat ukimrejea al-Imam Abdul Razzaq as-San'ani katika al-Musannaf, Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf na wengineo, utakutana na mafundisho ya nani? Ya masahaba. Kwa kila kitu kimedhibitiwa, kila kitu kimedhibitiwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Wewe uwezi ukaja leo ukasema sahaba Abu Bakr Siddiq kasema maneno, ukazua maneno yako alafu yakawa yatatiza katika Ukizua uongo saa 8 za usiku, alfajiri haijachimbuka, utashajua kwamba ni muongo. Tumefahamu? Kwa hiyo dini iko katika amani, kazi imefanyika na udhibiti wa mambo uko wazi, umedhibitiwa, walillahi alhamdu wal minna. Na hivyo hivyo kwa waliokuja baada ya masahaba. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mitume waliotangulia baada ya kuondoka wao katika huu ulimwengu, umati zao zilipatwa na mpapatiko katika mafunzo. Walikuja watu ambao si katika wanafunzi wa mitume, wakaweka mambo katika sheria ya mitume wale, ikawa tabia yao yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Jamaa wanachomeka tu, atoa ile ingiza ile, atoa ile ingiza ile. Paulo huyo. Hivyo hivyo kwa Mayahudi kwenye vitabu vyao na maandishi, ndio kazi yao hiyo. Wewe waweza kuamini kwamba ile Taurati ya Musa ilipotea kwenye mikono ya Mayahudi kwa muda wa karne 8, haijulikani iko wapi. Karne 8 watafuta Taurati, haijulikani iko wapi, mpaka akaja Ezra Mnamjua Ezra, kuna kitabu cha Ezra kwenye Torati pale. Eti akasema kwamba yeye sasa amekusanya Taurati yote baada ya miaka 800, akawakusanya Mayahudi akasema sasa hii ndio Taurati ya Musa, akawasomea. Na hii ni historia wao wenyewe wanakiri. Baada ya miaka 800 utatoa wapi wewe maandiko ya Musa? Kwa hiyo Taurati ikawa imechezewa kwa kiasi kikubwa sana, potosha potosha. Lakini katika umma wa Muhammad, nimesema Allah subhanahu wa ta'ala ameuhifadhi na kuulinda umma huu kwa kuileta Qur'ani ambayo haichezeleki, ni maasum, imehifadhiwa kwa inaya ya Allah. Leo hapa ukisoma aya, hata uwe shehe mkubwa wa kiasi gani, ukiikosea tu kuna watoto wadogo watakukosoa kwamba aya hiyo haisomwi. Hapo ukuweka tanwini wewe, tanwini tu mahali pa inna ukaweka anna, utaambiwa ni inna hapo. Ni mahfudh, Qur'ani ni maasum. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka masahaba as-salafu salih, ndio himaya ya hii dini. Kwa hiyo wewe ukija na mafunzo, nataka kusema hivi, wewe ukija na mafunzo leo ukasema aya hii maana yake ni hii, tutakuuliza ndivyo masahaba walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Swala hii yaswaliwa hivi hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba zake? Je, iliposhuka aya hii masahaba wao walitekeleza vipi katika kuitekeleza? Kwa sababu hakuna aya ila ilifafanuliwa, ikaeleweshwa na watu wakaielewa na wakaifanyia kazi. Sasa waliifanyia kazi vipi aya hii? Hapo ndipo tunapopata mahali pa kupumulia kwenye kuibakisha dini katika usalama wake. Tukiuvunja msingi huu, tukisema hatuutaki, kila mmoja awe ahusike na rai yake anayoiona yeye katika jambo la dini, basi hatutasalimika sisi dini yetu kuwa kama vile dini ya kina Paulo. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba hatuna budi ila sisi tufuate madhhabi ya salaf, hakuna namna. Leo tumekhtalifiana kwenye mambo mengi sana, kila mmoja atakueleza jambo lake kwamba hivi Qur'ani wajua hapa, atakutafsiri Qur'ani vile anavyofahamu yeye. Tutakuuliza, hii aya iliteremka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wanasema ilikuwa hazisomwi aya 10, hawazipituki aya hiyo, isipokuwa wanasomeshwa kama ni aya 10, hawazipituki aya hizo isipokuwa wamefahamu maana yake na wamezifanyia kazi. Wakati wanaifanyia kazi aya hii, kazi yao ilikuwaje? Wajua sasa wale mtu kisha anaanza kubabaisha, basi ujue kwamba huyu ametoka katika huda almustaqim, ile njia ya sawa sawa ile ashatoka yeye, na ndiyo uhai wa Uislamu. Wakati wa adhana sasa hivi muadhini atakuja kuadhini hapa.